Niko kwenye eneo hili ambayo ni kijiji cha Solwa. Kwa sisi watu wa sekta ya maji na hasa mradi mkubwa wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika maeneo mengine, ni sehemu ambapo tunafanya maungio au tunazalisha matawi ya mabomba kupeleka katika maeneo mengine. Hapa leo ni tukio muhimu ambapo sasa tunakwenda kufanya maunganisho rasmi ya mradi ambao au ya bomba ambao linapeleka maji katika miji ya Nzega, Tabora na Igunga. Tendo hilo ni muhimu kwetu kwa sababu hiki ndio kiashiria sasa kwamba tunayoyasema kwamba maji yatafika katika miji ile, sasa tunaunga kwenye bomba ambalo tayari huwa linapeleka maji katika miji ya Shinyanga na Kahama. Sasa kuanzia leo bomba hili litakuwa liko tayari kupeleka maji katika miji ya Nzega, Tabora na Igunga. Tunajua tukishaunga leo, of course maji hayatafika moja kwa moja, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyosema utekelezaji wa mradi huu umefikia wastani wa asilimia 71. Kwa maana kwamba maeneo makuu ambayo yanategemewa kufanyika katika mradi huu ambao una thamani ya dola za Kimarekani milioni 268.35 na una mabomba au unajumuisha mabomba ya kusafirisha maji yenye urefu wa kilomita 285, lakini pia unajumuisha jumla ya urefu wa mabomba yenye urefu wa kilomita 1117 ya kusambaza maji katika miji na vijiji. Sasa karibu unafikia mwisho na mwisho wake itakuwa ni Novemba. Tunasema umefikia asilimia 71 kwa sababu mambo makubwa yameshafanyika yafuatayo. Kwanza, mradi unatarajia kujenga matenki yapatayo 29, matenki 8 yameshakamilika na leo hii tumeshuhudia tenki moja kubwa ambalo litapokea maji katika manispaa ya Tabora lenye ukubwa au ujazo wa lita milioni 9. Hili ni tenki kubwa ambalo litapokea na kusambaza katika matenki mengine. Lakini pia ulazaji wa mabomba ya kusafirisha maji nao umefikia asilimia 87. Lakini pia ulazaji wa mfumo wa mabomba katika maeneo mbalimbali ya miji na vijiji pia umefikia asilimia 80. Kwa maana kwamba kati ya zile kilomita 1117 karibu kilomita 945 zote zimeshalazwa tayari. Kwa miradi hii kama Novemba 2019 unauona ulivyo, tutakuwa tumekamilisha na utahusisha vijiji 142. Uone kwamba kwa kweli huenda dhamira yetu ikafikiwa. Mradi huu peke yake umelenga kuwafikia wananchi wapatao 1,200,000 ukikamilika, na utaendelea kuwafikia wengi zaidi kwa kadiri ambavyo watu watakao wanahitaji. Na hapa na maana labda tuangalie kama tunaweza kuweka CCTV. Na hili Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Maji Profesa Mbarawa amekuwa akilisisitiza, na kwa sababu nipo leo kwenye eneo hili nilikumbushe kwamba sasa hebu tuone kabla tujafikia mwisho, saving ya aina yoyote tutakayoifanya ielekee kwenye kuweka mfumo huu wa kiusalama katika maeneo yetu.